Yes, karibu tena Zedee Media mpenzi mtazamaji, na kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channelini kwamba hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kina manoma. E bwana, tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana ya kuzaliwa ya mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Nillan. Tulishuhudia vitu vingi sana viliweza kutokea. Wazazi hawa waliweza kumfanyia kitu kizuri sana mtoto wao ambaye ni Nillan, na tulishuhudia kitu ambacho Zari the Boss Lady alikifanya. Alimpa zawadi maalum sana mtoto wake ambaye ni Nillan kwa kuweza kutimiza miaka 5 toka amezaliwa, au sio? Nillan alizaliwa mwezi wa 12 tarehe 7. Kwa hivyo siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana ya kwake ya kuzaliwa, na tulishuhudia vitu vingi sana ambavyo vilitokea, kwa maana kwamba alizaliwa tarehe 6 kumradhi. Kwa hivyo ilikuwa ni siku nzuri sana ya kuzaliwa ya mtoto huyo wa Zari the Boss Lady. Tulishuhudia vitu vingi sana ambavyo aliweza kufanyia kama mama kwa mtoto wake, au sio? Na pia Zari the Boss Lady aliweza kukumbushia happy birthday iliyopita ya mwaka jana, mwaka 2020, ilikuwa ni mwezi wa 12 pia tarehe 6, ambapo pia aliweza kuposti picha nyingi sana zikionyesha Nillan akiwa juu ya farasi, na pia ilikuwa ni siku nzuri sana ya Nillan ya kuzaliwa. Waliweza kushirikiana naye maeneo tofauti tofauti, waliweza kuzunguka naye maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba anapata furaha katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Kwa hivyo kama mama aliweza kufanya kitu kizuri sana kwa mtoto wake, na ni kitu kizuri sana ambacho kila mtu anatakiwa akifanye kwa familia yake, kuhakikisha kwamba familia yake inakuwa na furaha, na sio katika siku za kuzaliwa tu za watoto wao, bali hata siku za kawaida, siku ambazo ni za maisha ya kawaida, basi waweze kuwa na furaha, lakini pia waweze kufanya kitu kwa ajili ya familia yake. Ni kitu ambacho Zari the Boss Lady mara nyingi sana ameweza kukifanya, kwa sababu tumeshuhudia juzi kati pia aliweza kuwatoa watoto wake out, na baada ya kuwatoa watoto wake out tulishuhudia kwamba pia Diamond naye alihusika pale, kwa maana kwamba alikuwepo. Ilikuwa ni mwezi uliopita Diamond alifunga safari na kuelekea Dubai, ambapo kule pia alikuwa Zari the Boss Lady. Lakini pia baada ya hapo siku ya kama siku mbili hivi tukamshuhudia pia Diamond yuko kule Afrika Kusini kwa familia yake hiyo. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana ambacho Diamond amekuwa akifanya katika familia yake hiyo, lakini pia ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda. Sasa bwana, siku ya jana Zari the Boss Lady baada ya kuweza kumpa zawadi mtoto wake na kuweza kukumbushia siku ya kuzaliwa ya mwaka 2020 mwezi wa 12 na ile tarehe 6 ambayo ilikuwa ni siku nzuri sana ya kuzaliwa mtoto wake, aliweza kuandika kwamba siku kweli zinakimbia, kwa sababu ukiangalia Nillan alisherehekea mwaka jana na haijapita muda mrefu pia ameweza kusherehekea. Kwa hivyo Zari the Boss Lady anasema kwamba siku kweli zinakimbia, kwa sababu ukiangalia sio kwamba siku zimepishana sana, yani kwamba kwa sasa bwana siku zinakimbia sana, japokuwa hiyo imekuwa kwa baadhi ya watu. Kuna watu wengine wanaona kwamba ni muda mrefu sana tena sana, lakini pia Zari anakuambia kwamba siku angalia mwaka jana mtoto wake alikuwa anasherehekea siku yake kuzaliwa, lakini pia mwaka huu pia amesherehekea siku yake ya kuzaliwa, na akiangalia kwa upande wake anaona kwamba siku zimekimbia ile kina manoma. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana ambacho Zari the Boss Lady amekifanya kwa ajili ya familia yake hiyo, na ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kukifanye kwa ajili ya familia yake. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kina manoma. Asante sana kwa kuwa na mimi, asante sana kwa kuchagua Zedee Media.